Nichukue fursa hii kama walionitangulia mbele yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikushukuruni sana wananchi wa Mkia wa Ng'ombe. Niwashukuru kwa mambo mawili. Niwashukuruni kwa zawadi kubwa ambayo mlinipa na mlioniwekea, lakini niwashukuruni kwa mapokezi yenu mazuri sana. Hongereni sana. Nimeemewa hata cha kusema leo nikiwa na furaha kubwa kweli kweli. Mara yangu ya kwanza kuja Mkia wa Ng'ombe, lakini mara hii mmekuja na zawadi maalum. Baada ya kadi niliyopewa pale, kuna mmoja aliniletea pale pale akaniambia, yangu sijakupa, nataka nikukabidhi wewe mwenyewe ile pale. Nimefurahi kwanza mmerudi nyumbani, na mtu yoyote anapopotea kurudi anarudi kwao. Sisi tumekupokeeni kwa mikono miwili Chama cha Mapinduzi, na hongereni sana. Lakini la pili, nimepata kuona changamoto nyingi ambazo mnazo na nyingi zimetatulika. Hizo zilizobaki kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, ya mnara ya simu nataka niichukue na nikakae na wizara kuzungumza nao tuone tatizo hili linatatulika haraka sana. Na ninasema hivi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo kisemeo cha wananchi wote walio rika zote wenye matabaka yote, lakini hakichagui maskini, hakichagui tajiri, hakichagui mtu wa kati. Wote ndiyo spika yao, wote ndiyo kisemeo chao. Kwa hivyo na sisi tutakusemeni mpaka tuone jinsi gani chama chetu kimekwenda mbele, lakini mpaka tuone maendeleo ya kweli yamekuja Mkia wa Ng'ombe. Kule Makangale nimeona skuli ya ghorofa, nikawa nauliza mbona mbali kutoka kule mpaka huku, hawa wa huku hawasomi? Wakanambia wanatoka huku wanakwenda pale. Kuna tatizo gani? Wakanambia tatizo lilokuweko Mkia Ng'ombe, watoto watoro sana. CCM oye! Na sisi tuzungumze ukweli ndio tutafahamiana. Sasa niwaombe sana wazee wangu na vijana waliokuweko hapa wenye watoto wakubwa, wajitahidi watoto waende skuli. Na baada ya kwenda skuli nitakuja nitauliza tena, wale vijana wamekwenda skuli tena kule? Nikiambiwa wamekwenda wameacha utoro, tutaomba serikali katika mipango yake kuweka skuli ya ghorofa katika Mkia wa Ng'ombe. Lakini tumepita kwenye barabara na nikauliza, hii barabara niliyopita nayo iko kwenye mpango wa kutengenezwa kutoka Makangale mpaka Mkia wa Ng'ombe? Nikaambiwa imo kwenye mpango. Nikauliza tena, hivi katika boti zile za Uviko wamepata Makangale na Mkia wa Ng'ombe? Wakanambia wote wamepata, lakini vikundi vile ambavyo havijapata, wamuone mkuu wa mkoa ili basi tuvifanyie utaratibu navo viweze kufaidika na jambo hilo. Na vile vikundi vya kina mama ambavyo vinaenda kujishughulisha na ukulima wa mwani, na hasa vile ndio tutavisaidia kwa haraka zaidi. Kwa hivyo nikuombeni sana kuendelea kuiunga Chama cha Mapinduzi mkono, ndiyo chama ambacho kitakuleteni maendeleo. Na kwa sababu gani kikuleteni maendeleo? Ndiyo chenye mkataba kati ya wananchi na serikali. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuielekeza serikali yetu kuleta maendeleo Mkia wa Ng'ombe na si mwingine, na wala hakitotokea chama chengine chochote kikakwambieni kinachukua mambo yenu alafu yanaenda kutekelezwa. Yatekelezwe na nani? CCM oye!
Lakini Chama cha Mapinduzi kinaweza kikachukua jambo lolote na ikaita serikali ikaielekeza pale tunataka tufanye chochote ambacho kile kipo kwa wananchi. Mimi niendelee. Nilipokuwa nikikiona hichi kijiji kwa mbali, nilikuwa namteta na mkuu wa mkoa, wamo kwenye TASAF hapa? Wakaniambia wamo. Lakini vile vile wapo wazee ambao wanapata pensheni jamii, wakaniambia wapo, lakini kubwa ameshamaliza mwenyekiti wa mkoa. Atakapokuja kama mwingine yupo yoyote mwenyekiti wa mkoa niletee, na atapata manufaa ya pensheni jamii. Na hiyo ndiyo Chama cha Mapinduzi. Lakini wenzetu hawa watani wetu, kwa sababu CCM haina mpinzani, hatuna wala hatusemi tuna wapinzani, tunasema watani wetu hawa kama Simba na Yanga tu. Na vyama vilivyobaki vyote sio vyama vya siasa, ni vyama vya SACCOS hivi vya kukopa na kuweka tu, hawataweza kukufanyeni kitu. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwaletea maendeleo. Sasa hawa wapuuzeni, wapuuzeni kabisa, kwa sababu hawawezi. Hivi mbunge wa chama cha upinzani kakaa miaka mingapi hapa? Naweza kunijibu kakaa miaka mingapi? Ameleta nini? Hakuna, eh? Basi Chama cha Mapinduzi kiegeni kwenye mafiga matatu. Tuleteni mbunge, tuleteeni wawakilishi, lakini tuleteeni na madiwani, muone kazi gani tutaifanya hapa. Na imani yangu ni kubwa sana kwa maziwa ya ng'ombe, na hapa nitarudi tena, lakini nimeangalia kwa nini nije mimi naibu katibu mkuu peke yangu. Nina mpango wa kupeleka maombi kwa makamu mwenyekiti ambaye ndiyo rais ya Zanzibar aje hapa naye awaone, ili aje ashuhudie maendeleo yenu, ili aje ashuhudie shida zenu, ili aweze kushuhudia mafanikio yetu. Alikuja akatoa ahadi, na ahadi ile ameitekeleza ya maji, umeme, leo tumejaa tunazo nyingi. Sasa Chama cha Mapinduzi kinapoahidi kinatekeleza.